Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh baba, siku hizi bila pesa kuna mahaba, japo sawa na kaba, nitata kidunchu kwangu si haba.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine, nimerejea tena hapa. Kama ambavyo unajua mambo ni mengi, lakini siku zote muda haujawahi kutosha, na sijui kama utakuja kutosha, na ndio maana kabla halijaisha hili limeingia hili, limekuja lile, alafu ukifikiria kuyachanganua yote kwa pamoja au kuyabeba yote kwa pamoja, muda unakuwa hautoshi, inabidi tu uweze kubeba lile ambalo linawezekana. Muda ambao Esma Platnumz anarudiana na mzazi mwenzake Petmani wa Kuache, Aunty Ezekiel anarudiana na Mose Iyobo, na wazazi wengine ambao wamezaa wanaweza kurudiana kama vile Test Chocolate pamoja na Aslay, inasemekana pia na wao wamerudiana. Lakini kuna watu ambao ni wazazi pia wao wameamua kuachana. Watu wako bize kurejesha kapo ziweze kukaa sawa kwa wale watu ambao walibahatika kupata watoto, basi waweze kulea mtoto wao, kama ni watoto wawili, kama ni mtoto mmoja. Unajua malezi bora ni malezi ya baba na mama. Lakini sasa kuna wengine ni wapenzi kabisa, na sio wapenzi tu, ni wazazi wanaamua kubwagana. Mama utabakia unalea mtoto, baba anaenda kutembeza maisha mengine huko ambako wanaelekea. Hii ni kitu ambayo imeumiza watu wengi katika mitandao ya kijamii, na wakasema wasingependa kuona kitu kama hii imetokea, kwa sababu itamuaffect mtoto ambaye bado ni mdogo sana, hata mwaka hajafikisha. Hapa nakuwa namzungumzia bibie Helen George almaarufu kama Ruby Africa pamoja na mzazi mwenzake Kusa. Ruby na Kusa walikuwa wanaishi pamoja kama ambavyo unafahamu, toka Ruby alivyokuwa mjamzito walichukuana wakaanza kuishi pamoja, na hatimaye Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata mtoto wa kike ambaye anaitwa Alia. Na Kusa ni Muislamu, lakini Ruby ni Mkristo, na mtoto wao walimpa jina la Kiislamu. Hawakujali kwamba mama ni Mkristo, baba ni Muislamu, walimpa jina kwa upande wa baba. Na Ruby amewahi kukiri akasema si mbaya yeye kubadilisha dini kwa sababu anampenda Kusa na kuweza kuwa Muislamu akafunga ndoa. Na hata baadhi ya watu wakanamwambia kwamba Kusa, sasa unachelewa nini? Kama mtu amekwambia si mbaya kubadili dini kuwa Muislamu uweze kumuoa kwa sababu anakupenda, fanya hivyo ili muweze kuoana. Nakumbuka interview ya mwisho ambao walifanya na Lil Ommy, walienda kutambulisha wimbo wao unaitwa Dondosha, na Dondosha wakasema kwamba very soon wataweza kufunga ndoa. So ni jambo zuri ambalo watu wengi walikuwa wanalitarajia litakuja kutokea na litakuwa ni jambo la heri, kwa sababu ukizingatia ni wazazi na malezi bora ni malezi ya pande zote mbili. Baba na mama wanaishi nyumba moja, mtoto anakuwa akimhitaji baba anacheka naye, akimhitaji mama anacheka naye, lakini yeye kumhitaji baba unakuja kumuona baada ya miezi kadhaa inakuwa inaumiza kwa mtoto, kwa sababu sasa hivi anakuwa ajui, lakini inaenda inamuaffect kiasi fulani. Kwa hiyo watu walitamani kuendelea kuwaona wawili hawa wakiwa pamoja, lakini sasa taarifa zilizopo, penzi hili limemwagika, yani wamebwagana. Kusa ameamua kumunfollow Ruby katika maisha yake, sio kumunfollow tu kule Instagram, hata katika maisha yake amemdelete kabisa, na kule katika peji yake ya Instagram amemunfollow. Na alichokifanya Kusa, amefuta picha zote kabisa za Ruby na Kusa, kaweza kuzitoa katika Instagram page yake, na hata picha zake amefuta. Ukienda sasa hivi katika Instagram ya Kusa utaona pale kwenye posti inasoma zero, yani sifuri. Sasa hii kitu kama inaleta mkanganyiko sana kiukweli, kwa sababu ni kapo ambayo watu walikuwa wanatarajia kuiona inakuwa vizuri, wanamlea mtoto wao vizuri, haya mambo ya nini tena? Lakini sasa tunaambiwa kwamba jini mkatakamba wa penzi hili ni Juma Jux, ambaye amekuja kufanya penzi hili likabwagika ni Juma Jux. Jux ndiye ameingilia kati akaanza kumpenda penda Ruby, na kama ambavyo unajua Jux akiwa na mwanamke atakuhendo huyo, kubembeleza sijui kufanya nini, na mwisho wa siku Jux na Ruby wakawa wamedate.
Wambela, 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 yeah.
Kusa alivyogundua akaamua kuachana na Ruby. Hili ni swali ambalo mimi nimejiuliza, kwa nini mwanaume akicheat anasamehewa? Mara nyingi sana unakuta mwanaume katika mahusiano akicheat, mwanamke anamsamehe, anampa second chance na maisha yanaendelea. Lakini mwanamke akicheat, mwanaume akijua tu ndio mwisho wa mahusiano. Asilimia kubwa wanaume, yani ndio mwisho wa mahusiano. Unadhani ni kwamba haki ipo kwa mwanamke kuchitiwa tu, yani mwanaume ndio yeye anachiti tu alafu mwanamke asicheat? Kwa upande wako una comments ipi katika hili, kwamba ni bora mwanaume akacheat hata mara 20 Kuliko mwanamke kuweza kucheat hata mara moja, na maanisha kusaliti hata mara moja. Hebu tuambie kwa upande wako. Sasa Juma Jux ndiye ambaye ameenda kuvuruga penzi hili kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia, na tukaambiwa kwamba Kusah na Ruby wameamua kuunfollowana katika Instagram page zao. Nilivyofuatilia nikakuta ni kweli, hata page ya Kusah ina watu 0, haina posti hata moja. Amemunfollow Ruby kabisa, inaonekana pale hajamfollow, na Kusah ndiye alikuwa amemfollow Ruby kwa sababu Ruby amekuwepo kabla ya Kusah katika tasnia ya muziki. Na nakumbuka nilikufuatilia interview ya Kusah, alisema namna ambavyo walikutana. Yeye alikuwa anapenda kumwandikia ngoma Ruby, akawa anatamani siku moja aje amwandikie ngoma, lakini akaga anamwambia rafiki yake mmoja na Ruby kwamba mimi natamani nije nikutane na Ruby nimwandikie ngoma. Ruby anakuwa busy. Yule rafiki yake Ruby akimwambia Ruby, Ruby mambo yanakuwa mengi. Siku moja akatafuta namba ya Ruby, alivyoipata Kusah ikabidi akampigia, akamwambia mimi naitwa Kusah, nitaje nije kuandikie ngoma. Ruby akamwambia basi tuonane. Alimwambia basi tuonane, wakaenda sehemu moja hivi wakaonana. Walivyoonana wakaanza kuongea habari za ngoma. Sasa katika kuongea habari za ngoma wakajikuta wanaongea na habari za mahusiano, kwa sababu unajua Kusah ni handsome kweli kweli, kwa mujibu wa watoto wa mjini wanasema kwanza ana kile kirangi ya mtume ile, alafu Ruby wanamchukulia kama mwanamke fulani hivi mwembamba mwembamba, type za Jux, si unajua eh? Kwa hiyo walijikuta kwanza vimili vyao wote vidogo, hatimaye wakapendana, wakaanza mahusiano ya kawaida. Hatimaye Ruby akawa mjamzito na wakabahatika kumpata mtoto wao wa kike ambaye anaitwa Alia, na hata mwaka mmoja bado hajafikisha. Ruby amejifungua mwaka huu huu, mwanzoni mwa mwaka huu Ruby alijifungua. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mtoto anahitaji malezi ya baba na mama, alafu mambo kama haya yanatokea. Lakini nakumbuka kipindi wanaanza mahusiano, watu walikuwa wanasema kabisa Ruby hawezi kudumu na huyu kaka, kwa sababu ni mkaka ambaye watu walikuwa wanamuona ni mzuri sana, wanasema kuna wamama wa mjini vibenteni watakuja watamuiba, hawezi kudate kabisa na Ruby. Hadi watu wengine wakasema, wewe umekaa na Ruby, Ruby ana kisirani huyo hadi kwenye mahusiano. Lakini mwisho siku aliweza kufuta yale maneno ambayo alikuwepo na kuweza kuwa na mahusiano ya pamoja. Kuna baadhi ya ngoma kadhaa ambazo Kusah amekuwa akimwandikia Ruby, na naweza nikasema ni kama hizi ngoma za hapa karibuni ambazo Ruby amekuwa akizitoa nyingi amekuwa akiandikiwa na Kusah, na ni ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa sababu Kusah ni mwandishi mzuri sana. Mbali na uandishi ni mwimbaji. Kuna ile ngoma ya Ntade alimwandikia yeye na ni ngoma nzuri sana kama umeifuatilia ngoma ya Ruby, tamu mno. Lakini pia kuna ile ngoma ya Lele analialia kwenye mahusiano, ila pia kuna ngoma ambazo walifanya pamoja. Kuna Dondosha pamoja na Kelele, ni ngoma ambazo walifanya pamoja. Kuna ile ngoma nyingine ya Ruby inaitwa Dakika Moja, na baadhi ya ngoma ambazo walikuwa wamesema hivi karibuni wanaweza wakazitoa wakiwa pamoja na wameimba pamoja. So ilikuwa ni chemistry nzuri kabisa, mbali tu na mahusiano, lakini hata katika ngoma zao. Kafuatilia wimbo unaitwa Nadondosha, utaona namna ambavyo wanacharuana mle ndani. Ni wimbo fulani mzuri sana, lakini kafuatilia na ile Kelele, ni wimbo fulani wa mahusiano ambao wanabembelezana, mwanamke anampenda mwanaume, familia ya mwanamke wanamuona kama mwanaume ana pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni fulani hivi nzuri sana, na hata Ntade ilikuwa the same kama ilivyo Kelele, ni wimbo ambao video zake kama zinataka kufanana hivi. Yaani ni ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, kwa hiyo watu walitarajia kuwaona hata mahusiano yao yatakuwa kiasi kikubwa, lakini mwisho siku hatimaye Kusah ameamua kuachana na Ruby na Kusah ameendelea na maisha yake mengine. Na taarifa zilizopo ni kwamba aliyefanya mahusiano haya kuvunjika ya wazazi ni Juma Jux. Sasa tukirejea kwa Juma Jux, kama unakumbuka alikuwa na mpenzi wake yule Nayika. Sasa sijui Nayika ameenda wapi, kwa sababu siku za hivi karibuni stories zimekuwa zinasema kwamba Juma Jux na Nayika wamemwagana, na Juma Jux inasemekana anahitaji kurudi kwa Vanessa. Sasa sijui aliona Vanessa na Ruby wanafanana akaamua kwenda kwa Ruby, kiangalia ile miili yao wote wembamba wembamba. Kwa hiyo Juma Jux ana choice zake bwana, si unamwona hata Nayika mwembamba, sema tu yeye ana kishepu fulani hivi kipana kipana, lakini da kama kaka Jux haya mambo haina kuwa mtihani kweli kweli. Naambiwa yeye ndiye amefanya penzi la Ruby na Kusah liweze kumwagana, na hatimaye sasa hivi Ruby analea mtoto wake peke yake. Na hata Ruby kuna video moja ameiposti akiwa anaimba wimbo wa Juma Jux muda si mrefu katika Instagram page yake, watu wakasema kwamba we Ruby wewe. Kwa hiyo ndo kutudhihirishia kwamba penzi limehamia kwa kaka Juma. Haya bwana, sisi tunawatakia kila la heri, lakini ukumbuke una mtoto utambemenda. Yamekuwa ni baadhi ya comment ambazo zimekuwepo pale Instagram katika page ya Ruby, watu wanamwambia kwamba ukumbuke una mtoto utambemenda, usifanye hivyo bwana, nyinyi ni wazazi, mtafute mzazi mwenzako, mkae mzungumze. Na ni takriban kama wiki mbili zimepita, Ruby aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anamtafuta mpenzi wake Kusah, kwamba Kusah amepotea. Ni kitu ambayo watu wengi iliwashtusha, watu wakasema kwamba mtu mzima anapotea, amepoteaje? Amepotea njia, ameibiwa. Na hata kuna baadhi ya comments watu wa churo wakasema, wewe Ruby wewe, Kusah amepotea, nenda kwa Esma Platnumz utamkuta. Esma analiaga vibenteni, tena bwana wako keupe vile, da ka handsome kweli kweli, utamkuta kwa Esma. Zika stories napenda kumtania hivyo, Esma au Aunty Ezekiel, watu wakawa wanatania. Sasa mwisho siku baada kama ya masaa kadhaa akaja Kusema kwamba nimempata, lakini hakuja kueleza kilichokuwa kimempoteza ni nini. Na si unajua mtu akipotea labda atakuja kuambia mimi nilitekwa, mimi nilifanya nini, lakini hawakuweka wazi kitu ambacho kilimfanya akaweza kupotea, lakini alikuja tu kushukuru na kusema kwamba ameshampata mpenzi wake. Sasa sijui kule kupotea ndo alikutana na mtu ambaye labda Kusah naye yuko naye, lakini ni kwamba Kusah ameamua kumwacha Ruby kwa sababu Ruby amemsaliti na Juma Jux. Kwa upande wako tuambie, kama ambavyo nimekuuliza, unadhani mwanamke ndiye anastahili kusalitiwa tu, mwanaume asisalitiwe? Na kwa upande wako ingekuwa ni wewe, ikitokea mke wako akakusaliti, utamwacha mazima kama mna familia, utaki mahusiano naye tena, au utaweza kumsamehe na maisha yaweze kuendelea? Na kwa wewe mwanamke, ikitokea mume wako amekusaliti, utamwacha mazima au utamsamehe kwa sababu mna familia ili muweze kulea watoto, au utachukua hatua gani? Unaweza ukatuambia kupitia comment hapo chini, alafu mimi nitapita na comment zako. Watu wengi wanatamani kuona couple zinarejeshwa, zinakuwa pamoja, watu wanalea watoto au mahusiano yanarudi. Hata huyu Juma Jux watu walitamani arudi kwa Vanessa sababu ndio couple ilikuwa inanoga zaidi, lakini mwisho siku mambo yamekuwa hayo, yeye tena ndo ameenda kutopea kwenye penzi la Ruby na mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Mahaba ni ninginize, mahaba ni garagaze, mie nipeleke peponi, mahaba niteketeze. Ah, hatari aisee. Lakini kwa upande mwingine bwana, kuna baadhi ya watu ambao wao wameweza kudoubt na wakasema kwamba isije ikawa ni kiki Juma Jux anamtumia Ruby, alafu Ruby akaja kupoteza mahusiano yake kijinga kijinga, kashampoteza mzazi mwenzake, alafu Jux hana lolote, let's say labda ametaka tu kumtumia kama kiki ya kumpush ili albamu yake iweze kuuza. Sasa sijui itakuwaje, lakini ndo taarifa zilizopo kwamba wawili hawa ni wapenzi na Kusah ameamua kuondoka katika maisha ya Ruby na kuanzisha maisha yake. Unaweza ukaniambia kwa upande wako chochote kile cha kumshauri Ruby, Kusah au Juma Jux katika comment hiyo. Dropisha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, usikose kusubscribe YouTube channel yetu ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bonyeza alama ya kengele pale tu ambapo tutakuwa tukiweka taarifa utakuwa zinakufikia popote pale ulipo. Karibu tena ujisikie uko nyumbani. Kutakia siku njema, kwa heri.
Mwisho wa siku pate maradhi, nilaumu moyo wangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.